Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na mambo mengine yanakwenda.
Ndio.
Yeah.
Naona Yanga safari hii mmewaka kikweli kweli.
Gari limewaka hili. Gari limeshawaka na tunaeneza dozi kwa kila ambaye mwenye maradhi, tunamletea dozi kwa sababu wewe ukishatoka kwako kwa basi wewe njoo huku utakuja kupata dozi nzuri tu.
Ndio.
Julio alisema Yanga ni kama mwembe wake uani na amesema kwamba hawaogopi wala hawahofii Yanga. Mmemwadhibu. Una nini la kusema kwanza Mboto?
Julio maneno ndo kawaida yake, kwa sababu Julio mwanzo kabisa kabla ya kuwa kocha alikuwa kwenye kiwanda cha kanga. Kwa hiyo hayo kuhusu swala la kuongea ongea maneno maneno hayo ni yeye ndo alikuwa mbunifu ya yale maneno. Sijui mume wangu kaondoka akafanya hivi, ukiondoka sijui fanya hivi. Na yeye ndo alikuwa mtaalamu wa kuandika yale maneno maneno yale. Sawa bwana. Kwa hiyo siwezi kushangaa na najua kabisa akitoka hapo ataenda kwenye kile kuna kiwanda kinaitwa Nida kiko njia ya Tabata huko karibu na Bakhresa pale. Nacho kinadili na kanga, kuna KTM. Nafikiri ndio shughuli ambayo anaiweza kwa kiwango kikubwa.
Ame appreciate sasa uwezo wa Mayele baada ya kumfunga na Mayele ameahidi atawafunga Namungo, anafuata ni Simba. Una nini kwanza la kumwambia Mayele kwa kile anachokisema na anakitimiza?
Kosa analolifanya Mayele kutoa siri za kambi. Yaani hilo ndo kosa kubwa, kwa sababu tulishamwambia kwamba wewe utawafunga unaweza, akasema mimi nawafunga, kwa sababu kama Simba alikuwa na plani ya kuwafunga goli 3. Sasa hatujajua kwamba watapunguza vipi, kwa sababu goli zake yeye ambazo anazozifahamu 3, na mwenyewe kasema nina goli 3 pale. Kwa hiyo tunamwambia usizungumze, acha. Yaani wazikute tu hao wakutane nazo tu barabarani, lakini sio kwa kuzungumza.
Anazungumza sababu kuna watu wanamchukulia poa sana, wanaona kama baskeli ya miti hivi.
Hao wanamchukulia poa wako wapi? Wazalamu wanakwambia kidogo kidogo tuenele. Yaani kidogo kidogo tunaenea.
Kidogo kidogo tuenele.
Kidogo kidogo tuenele. Kidogo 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 mpaka tutaenea.
Wameweka matuta, ilikuwa ni dhidi ya KMC, mmevuka Azam, mmevuka Namungo, mmevuka, mnakwenda tarehe 30 dhidi ya watani wa jadi ambao wao wanasema wako nje kimataifa kuwakilisha nchi, wako bize, wamesema wakirudi sasa wanakuja kutibu ule ugonjwa ambao unawasumbua baadhi ya timu nyingi hapa ndani.
Warudi tu. Sio tunawasubiri. Wao si wameenda kuwakilisha nchi. Sawa. Sio tunawakilisha pia. Kwa hiyo waje wao, afu tutapima sasa sisi na wao nani anastahili kuwakilisha.
Lakini wao wanasema wamepata pointi 10, wameingiza milioni 800. Nyinyi mnacheza msimu mzima kugombea milioni 600 tu.
Watoke wasicheze kwenye hiyo ligi. Yaani kama wao hiyo milioni ngapi?
Milioni 600.
Sisi yani tunachukua bei gani?
Nyinyi mnachukua milioni 600, wao wamechukua milioni 800 tu kwa pointi.
Watoke basi. Yaani wasicheze tu. Waseme tu kwamba bwana sisi hatuwezi kucheza hapo basi.
Kanuni zinazuia sasa.
Wanaweza wakienda kuomba, tunakaa na sisi mezani tunazungumza, tunakubaliana, watoke tu kama kweli wanaiona hiyo 600 ndogo.
Ndio maana hata kiongozi wao Mangungu alisema kwamba bora wakacheza hata Zambia wakacheze Kenya, ligi ya kibongo ni kama ligi ya mtu mmoja hivi.
Ni baada ya kukosa wao ubingwa ndio wanakwambia kwamba watoke. Sasa tunawapa ruhusa baada ya mashindano haya yakishaisha msimu huu, watoke waende Rwanda, Kongo, Burundi, Waende wakacheze huko kama wao kweli wanayataka hayo mambo.
Kenya.
Usikae tu ukasikiliza sikiliza watu. Wao ndio watu wanaostahili kukaa na wagonjwa ICU ili kuwapa moyo. Wanawapa moyo mashabiki wao. Na wao wakitoka wanajipa moyo, wanajaza kichwa tu.
Wanaamini kama kuna sehemu utakwama hivi Mboto katika hizi mechi zilizobaki, wanaamini kuna sehemu tu utastaki.
Wao viongozi wa Simba wanatambua kabisa kwamba Yanga ni bingwa na wanakubali kwa 100%. Haya tufanye sisi tumestaki kwao. Simba watufunge basi. Lakini ukumbuke Simba anaenda kucheza na timu gani tena nyingine? Yaani ukiondoka hapo anakwenda kutia nguvu nyingi na Yanga. Ana Prison, ana Geita, ana Mbeya Kwanza, ana Azam. Hizo timu zote. Yaani badala ya kuwafikiria hao wanakaa wanahangaika na Yanga. Haya basi sisi tufanye sasa, wamepata pointi 3 na goli 20.
Yaani si furaha yao itakuwa wamefurahika kwamba wamemfunga Yanga.
Wamefurahika, wamemfunga Yanga. Tangu wazaliwa wao wamefunga Yanga mara ngapi?
Wanasema hawawezi kubali kumwona Yanga anachukua kombe bila ya kufungwa.
Mimi nawaombea washinde hiyo mechi. Yaani waje Kilo safi, waje washinde, alafu tuone hiyo furaha yao kama itaendelea.
Kilo safi.
Walishinda wao juzi hapa na wakashindwa kuwa na furaha. Wameondoka hapa na nyuso ndogo.
Kweli kilo safi washinde.
Sasa waje washinde. Si wanataka kucheza na Yanga? Furaha yao si kuifunga Yanga, waje washinde.
Sasa hivi Mayele ana goli 12. Kuna watu wanasema Kagere kwenye ubora wake sasa hivi ana goli zaidi ya 12. Una nini la kusema?
Anaitwa nani?
Kagere.
Kwenye
ubora wake.
Kwenye ubora wake. Zama zinabadilika. Mohamed Ali marehemu hawezi kujitamba kwamba anaweza kupigana tena yani. Alikuwa bingwa yani, super heavyweight champion wa boxing.
Lakini hawezi kusimama au George Foreman hawezi kusimama akapigana tena, lakini enzi za ubora wake na yeye alikuwa anayafanya hayo. Kwa hiyo na yeye Kagere ubora wake ushapita. Sasa hivi abaki tu kwamba watu wamsifie tu kwamba alikuwa huyu, alikuwa. Neno alikuwa haliwezekani. Na yule atakuja kuwa mshauri kwa sababu unachojua yule ni Mrwanda. Ni Mganda. Ametolewa Uganda kwa ajili ya kwenda pale Rwanda kwenda kukaa na Paul Kagame kwa sababu ni mtu mzima mwenzie, kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujua wanaiendeshaje nchi. Watu hawajajua. Sasa unaenda naona unamchukua unaenda kumweka kwenye timu, unategemea mchezaji. Leo unabaki kwamba angekuwa. Kocha huyo alitwa hali angekuwa. Yuko Venezuela.
Anaitwa Ali kocha Venezuela.
Angekuwa. Yeah.
Kwa neno moja mashabiki wa Yanga
Mimi nawaambia kwamba shabiki wa Yanga mkubwa hapo ni GSM tu. GSM wajiandae, tuna jezi zao za ubingwa, Yanga bingwa basi, hakuna kitu kingine.
wanacheza kesho, kuna dua lolote la kiuzalendo?
Simba wanacheza kesho. Mechi nzuri Simba, nizungumzie ule ukweli. Walitakiwa kuimaliza hapa. Kuimaliza hapa, tuache ile kusema kwamba mpira unadunda, mpira unadunda, unadunda sawa. Lakini nyumbani nao walikuwa wanakuja wao na wanatusumbua au wanaisumbua timu hapa hapa, na unaona kabisa wapinzani wanasumbua timu. Sawa eh? Simba kosa walilolifanya walikuwa wanajiangusha sana yani. Shomari Kapombe kababuliwa na mpira, kaanguka chini, analala, unalala wakati bado una goli moja. Amka, kimbia, pambana. Ndio hilo.
Bwana, tuseme asante bwana.
Mimi nashukuru zaidi. Asante.
Ya. Watu wa Simba walikuwa wametuhesabia mechi hizi. Walikuwa wanasema Azamu, sio kama umesoma, wakatuhesabia Geita, wakatuhesabia Namungo na Simba. Sasa taarifa yao Simba nawaambia, kikosi cha Yanga cha mwaka huu si danganya toto. Kikosi cha Yanga cha JCM, Ali Madrid, Arsenal wanasubiri. Wachezaji wote wa Yanga kiwango chao ni kama cha Cristiano Ronaldo. Sio ni mwanisoma? Nataka niseme hivi. Yanga kwa kama Yanga, kama una maisha magumu hela hauna, maisha yamekuwa magumu, unaingia mtandaoni, unatia bando 2000, unaanza kuangalia rekodi za Yanga za nyuma za Mayele, Mayele, unafurahi ndani ya dakika, bando likiisha ndo unarudi. Nataka nimuongelee JCM. JCM, asante sana kwa kutengeneza jezi. Hata kama una sura mbaya, unaonekana mzuri. Jezi inatoa nuksi. JCM katumwa na Mungu, nendeni duniani pale Tanzania ukatengeneza jezi. JCM ndo kila kitu hapa Tanzania. Asante sana Mwenyezi Mungu, JCM umpe maisha marefu kama ilikuwa umeandikia miaka 60 ongeza zingine 30. JCM ndo baba lao hapa Tanzania. Asanteni sana JCM, unatengeneza kamba zinatoa nuksi. JCM akitengeneza godoro, JCM lile godoro kililalia kwanza lingi kunguni. Godoro safi. Mke wangu alikuwa mwembamba kalalia godoro la JCM juzi kanenepa. Nataka nimuongelee Mayele. Mayele sio tumpe ng'ombe tu. Mayele tumpe mpaka na wake zetu. Huyu anafanya makubwa. Mayele ni hatari. Mayele ni hatari. Mayele namba yake namba 9 namfananisha na Ronaldo Dream wa Brazil. Na yeye anasubiri. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu sio danganya toto. Timu yoyote ikija inafia kunaona wananchi kama hawa hapa. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu si danganya toto. Nataka nimshukuru sana injinia aliyemleta Mayele Yanga. Ana zambi, auwe, anyang'anye, atapeli. Mayele ana zambi. Tarehe 30 mwezi huu Simba na Yanga tunakutana. Tutabadilishaneni majengo ya serikalini. Simba taenda mochwari, si tutaenda Yanga, tutaenda nani? Jela. Huu mwaka huu ni wetu. Kikombe cha FA tunabeba. Tutakinyanyua juu, tutapiga baruti mbele watu wa Simba wanakodoa hivi. Watalia. Watalia wanasema eti yo sisi Simba tunaenda kimataifa. Simba ana rekodi ya kuchukua kikombe cha kimataifa akakileta hapa, subiri sisi. Ile nyuma yake unao kuchukua kikombe cha kimataifa tunakileta hapa sisi. Sisi ndo wenye Yanga. Mimi napenda Yanga kuliko mama yangu aliyenizaa kaniweka tumboni. Napenda Yanga kuliko mke wangu. Kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa, bora afe babangu kijijini. Yanga ni maisha, Yanga ni pepo. Kwanza nataka niongee kitu kingine. Kwanza nataka niseme hivi. Yanga kama Yanga, Jezi za Yanga siku ya mwisho ukibahatika kwenda peponi utakuta rangi ya njano na kijani, lakini jezi za Simba ni motoni. Hii ndo Yanga bana, mimi ndo shetani. Hii ndo Yanga ya Mayele. Hiyo nataka niseme kingine cha mwisho. Cha mwisho kabisa. Nataka niseme hivi. Hii jezi ya Yanga iliyotengenezwa na JCM, kama una nuksi, una mikosi, sio mpaka uende ukachukua mafuta ya upako, chukua kamba ya JCM, inatoa nuksi kabisa. Angalia wana Yanga tulivyonenepa sasa hivi. Hata ukivaa hii jezi ukienda kwenye harusi, mimi sasa hivi wanawake wote wananigombania, ila nikivaa nguo nyingine, wewe kaka umekuwa mbaya. Nikivaa jezi nguo nyingine ya kawaida, kaka mbaya. Nikitia nguo, yo, handsome boy bana, handsome boy. Yes, JCM, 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 JCM.